Azam FC matajiri wa jiji dhidi ya mabingwa mara nyingi zaidi wa ligi kuu ya Tanzania bara, na sasa ikiwa chini ya mdhamini NBC, wanaingia katika pitch, eneo la kuchezea. Miamba hii inakwenda kuoneshana ubabe, inakwenda kuoneshana uwezo. Tutarajie kuona mechi kali kama ambavyo inakuwa katika dabi zote za Dar es Salaam. Wote ni walinzi, wapo hapa kwa pamoja, wanakubaliana mambo mbalimbali, lakini seti ya waamuzi inaundwa na Ali Mnyupe kutoka Morogoro. Mwamuzi wa pembeni nambari 1 ni Mohamed Mkono kutoka Tanga. Mwamuzi wa pembeni nambari 2 ni Janet Balama kutoka Iringa. Fourth official ni Ramadhan Kayoko kutoka hapa hapa Dar es Salaam. Kandanda imeanza. Karibu sana Dar es Salaam, karibu sana Benjamin Mkapa. Hii ni NBC Premier League, ni dabi ya Dar es Salaam siku ya Jumapili leo hii, Sunday night kinapigwa hapa, ni raundi ya 13. Tutaona mambo yatakuwa vipi kwenye dakika 90 za mchezo huu. Umiliki kwa Feisal, Feisal kwa Pascal Msipira, ameupokea Feisal, meacha pasi.
Bakari Malulelo Mwamnyeto, turning yake ya kwanza makosa ambayo pengine angeweza kuachia mali mapema ama kuanua zaidi, lakini Feisal Salum Fei Toto alikwenda kuweka shinikizo zuri kama kiungo mshambuliaji.
Atakupita Max amekataliwa na Akaminko. Feisal Nado maujaza Feisal, wa kwanza ni yeye, wa pili ni Djigui Diarra, yuko nao mpira bado. Fei Ngita, Feisal, Feisal wewe Tama Feisal Salum Abdallah kwa guu la kulia. Ngita ni mrefu zaidi. Haya, umejazwa ndani kule, anacheza kwa kichwa, ananyosha Akaminko. Feisal. Haya, umejazwa ndani kule, anacheza kwa kichwa.
Toto, angalia ile ball control balance yake imekuwa ni nzuri sana katika nyakati kama zile. Azam wanamhitaji nyota kama Feisal Salum ambaye ataweza ku silaha kubwa ya Feisal Salum katika mchezo.
Feisal amepita, Feisal Salum, Fei anajaza ndani huku unapita mpira upande wa pili umekwenda.
Na kupokea pasi katika eneo zuri kabisa la onside, lakini mwangalia Fuentes alivyokwenda kufanya covering nzuri sana, akuweza kumpa nafasi Dube kugeuka.
Alimkatalia Prince Dube asitano upande wa pili, na mwamuzi Ali Mnyupe anasema ni fair challenge, na amezimaliza dakika zote 90 za mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, mechi ambayo ilikuwa ya moto vuta ni kuvute, ingawaje hatujashuhudia bao kwa upande wowote.